Wangu. Sana shangaa sehemu alipolazwa hayupo. Inamaanisha umemhamisha chumba ama?
Alikuwepo muda si mrefu.
Alikuwepo si nimetoka muda huu nisimkute. Kwa mimi mwendawazimu si nimetoka kwa muda huu.
Sielewi dadangu.
Wewe nesi, usihisi kwamba watu hawana akili, ukahisi kwamba watu ni wapumbavu kiasi gani. Hivi alikuwa muda mrefu wakati tumeenda chumbani hakuna mtu. Na kwa nini ametoka?
Hakuna mdada alikuja hapa akamchukua.
Na kwa nini huyo mdada amchukue na aondoke naye wakati mgonjwa tumemleta watu sisi? Nani kakupa idhini wewe ya kumtoa mgonjwa bila ruhusa ya kwetu sisi?
Sielewi, maana yule dada alikuja hapa akamchukua akaondoka naye bila pasipo mimi kujua na hakunieleza chochote. Aliniambia ameenda kumwangalia.
Nahisi nyinyi mna upumbavu wa akili. Hata huko shuleni kwenu mlipokwenda kusoma mmeenda kusomea bure. Huwezi kujiita nesi wakati hauna akili. Mgonjwa anaondokaje wodini? Anaondokaje na mtu mwingine wakati mgonjwa kwetu sisi? Na unatambua hilo?
Mimi tushe tuondoke.
Kazi itakushinda.
Sasa jamani, hasira hiyo.
Nafikiri kila kitu kiko sawa. Yeah. Basi wakilisha kila kitu. Basi subiri, nitakupigia kama dakika 15. Right. Baby, mbona unakuja bila taarifa?
Sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu.
Yes.
Siku zile unakumbuka tulipokuwa hospitali kumwangalia mgonjwa. Ni sababu hipi wewe iliyokufanya ukakasirika na ukamuulizia kwa hasira?
Sinjo. Nilifanya vile kwa sababu madaktari wameshindwa kufanya kazi zao.
Hao mgonjwa alikukosea nini? Haiwezekani ukafokea kivile. Labda kuna kitu, si hivi hivi.
Sinjo, naomba unielewe kwamba ni kiasi gani wameshindwa kufanya kazi zao, na ndio maana nikawa nimejaribu kuwa mkali kiasi kile ili siku nyingine waweze kufanya kazi zao vile ipasavyo. Haiwezekani mgonjwa akawa anatoroka tu, alafu wao wanashindwa kuelewa mgonjwa kaelekea wapi.
Una hakika gani kama mgonjwa alitoroka? Kwani kuulize swali, mgonjwa ulimleta wewe au nilimleta mimi?
Sinjo, lakini mgonjwa wako ni mgonjwa wangu pia. Yeah.
Mgonjwa wako ni mgonjwa wangu pia. Kumbe unafahamu hilo. Sasa mbona ulibadilika ghafla? Kwani tatizo ni nini haswa? Maana nilishindwa kuelewa.
Naona ushaanza kunichimba. Usitake kuanza kuniingia kiundani zaidi.
Natambua kile unachokifanya wewe na mimi nataka nikifahamu. Kuanzia leo.
Hauna azma hiyo ya kujua kile ambacho nakifanya.
Sikiliza nikwambie. Nina haki ya kukuuliza kile ninachokitaka mimi na kile ninachojisikia kukuuliza.
Nami nasema huwezi kufahamu kitu ambacho kinanihusu mimi katika maisha yangu.
Na mimi nakwambiaje hivi, nina haki ya kutambua kila kitu. What? Siwezi kuondoka bila kuniambia chochote unachokifanya wewe.
Naona ushaanza kuwa jeuri. Kwanza sasa nataka utoe miguu yako na urudi kwenu, na usije tena hapa. Sina shida tena na wewe.
Sikiza nikwambia, huwezi ukanitishia mimi. Kuondoka nitaondoka.
Sinjo. Labda nikwambie, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Sitaki nifanye kitu ambacho utakuja kujutia katika maisha yako.
Hauwezi ukanitishia.
Maisha sio dunia.
Wala maisha sio kula vizuri dadangu. Maisha ni sisi binadamu. Kwani binadamu anaweza kufanya kitu chochote kile atakavyo. Dadangu, mimi siwezi kushindana na watu wenye akili kushinda zangu. Kama ulikuwa na nia kunisaidia mimi, naomba usahau tu kuhusu hayo, maana naona ni vigumu sana.
Raj, ina maana uamini kwa mimi naweza kukusaidia? Mimi ni Susan, ni mwanamke. Au labda unaweza ukanishinda kwa sababu mimi ni mwanamke nikashindwa kukusaidia? Ndio, mimi ni mwanamke lakini najiamini sana. Naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekusababisha mpaka kufika katika mazingira haya?
Ni story ndefu sana, kila nikikumbuka inaniuma. Siku moja nilikuwa nje nasoma, maisha yangu yalikuwa magumu sana sana. Nilipiga simu ya baba wangu ikapatikana, lakini siku nyingi zinavyozidi kupita ikuja ikapatikana, na mtu huyo aliniambia kwamba hataki usumbufu tena kwenye simu, na wazazi wangu walishawaua siku nyingi na hakuna cha mali wala nini, ila alizichukua mali zozote. Na baada ya hapo akanitaka mimi niishi maisha haya, ila mimi nilikubaliana naye kwa kuwa nilikuwa sina jinsi. Ndio maana mpaka leo hii unaniona niko katika mazingira haya.
Wow. Narudia tena kwamba mimi ni Susan. Ni mwanamke ambaye najiamini sana. Siogopi kitu chochote. Hivyo basi, nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe kwamba mali zako zinapatikana. Naomba uniamini. Umenielewa? Nashukuru kama utakuwa umenielewa.
Nisaidie nini?
Ndo salama.
Habari za saizi na nikusaidie nini?
Namhitaji bosi wako.
Boss. Kwa sasa hivi hahitaji kuonana na mtu yoyote.
Unasema?
Kwa sasa hivi hahitaji kuonana na mtu wa aina yeyote. Dada, hapa nipo kazini. Nafuata masharti ya kazi yangu yanavyonituma. Usitaki kunifukuzisha ugali wangu hapa. Na ninakuomba utoke nje kabla sijakufanya kitu ambacho sitaki kukufanya. Nimekuambia bosi wangu hahitaji kuonana na mtu yoyote, mbona unielewi?
Umemaliza?
Sijamaliza, toka nje.
Narudia kwa mara nyingine, umemaliza?
Toka nje.
Nisikilize wewe kijana. Unavyoiona sura hii, uone kama umeona Israeli wa duniani. Umenielewa? Sitoki nje, unaamua nini?
Wewe mwanamke, nakuomba utoke nje. Mbona kwa mbishi? Mnakuwa king'ang'anizi na nyumba za watu, umekurupuka tu huko. Naomba utoke nje.
Umeishiwa wewe. Sikuja hapa kwa ajili ya beef na wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya usalama tu. Sikiliza Ji. Kuwa makini. Umenielewa? Tena kuwa makini alafu ujichunge sana. Nakuonea huruma sana kijana.
Kwa sababu humfahamu bosi wako yupo katika mazingira yapi, wala hujui kazi yake. Ila kitu kimoja, naomba fahamu kwamba bosi wako ni jambazi, tena muuaji. Pia ukitaka kujua masuala hayo, kuna chumba humu ndani ambacho hakiingiliki. Labda wewe ushawahi kuingia.
Haijalishi bwana, toka nje. Wewe toka bwana, nenda zako. Wewe dada. Wewe dada. Bosi wangu hahitaji kuonana na mtu aina yoyote. Naomba unielewe tafadhali. Bosi wangu hahitaji kuonana na mtu aina yoyote ile.
Nenda.
Umeona eh?
Kuna habari gani mpya umeleta?
Hivi kwani unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho? Sikiza kwa makini. Mambo ambayo unayoyafanya binafsi sipendezewi nayo. Hebu muone huruma yule kijana jinsi anavyosumbuka. Hivi kwa nini umuone huruma mwenzio jinsi anavyohangaika kila siku? Hajui wapi alale, wapi ale, na yupo yupo tu.
Huruma? Huruma gani unaitaka wewe?
Umuone huruma Raja. Eh? Kwa nini umuone huruma wewe?
Ile ni huruma kubwa sana ambayo nimeitoa kwake.
Nini?
Yeah.
Unasema? Hivi akili yako inafanya kazi wewe? Eh? Akili yako inafanya kazi? Sikiza nikwambie. Nilikuwa fala kipindi kile, lakini sio kipindi hiki. Tumefanya dili mimi na wewe, umenidhulumu. Sasa basi, hakikisha A, B, C mpaka Z mali zinarudi kwa Raja.
Susan.
Niache. Tena kwa mara nyingine, ukiona sura hii ama ngoko hizi zinakaa katika nyumba hii, utajua mimi ni Susan ama la.
Wewe ni mwanamke tu na huwezi kunieleza chochote sababu kazi nimekufundisha mimi.
Wow. Nashukuru kusikia hivyo kwa kunifundisha kazi yako. Ila nadhani unanifahamu kwamba Susan ipo vipi. Kwa mara nyingine, ukiona sura hii inakanyaga humu ndani, ili shingo lako halali yangu.
Susan, unajidanganya. Mimi ndio Loino, hakuna mwingine anayefanana na mimi. Ni mhukumu aliyekuwa duniani, yani naweza nikamaanisha ni Israeli.
Vizuri sana. Utaona.
Roho yako itakuwa halali yangu kwa lolote lile ambalo utakuwa umelifanya.
Sasa. Je,
Sasa nimekulisha ugali wangu hapa.
umeamini kwa mimi nalijua jiji eh? Au umeamini kwa mimi nipo juu zaidi yako? Sikia basi. Sikuja hapa kwa ajili ya beef tena. Ila nitamweleza kweli bosi wako. Sasa basi, utakaponihitaji mimi, nitafuta kwa muda wako.
Susan.
Gani shangazi yangu? Mbona uko hivi? Nieleze basi.
Mimi kwa kusubiri uamke tu nikwage niondoke zangu.
Uende wapi?
Niende nikatafuta wazazi wangu.
Wazazi wako huwezi kuwapata.
Kwa nini siwapate? Nitapata hata kwa kuwaulizia huko huko.
We Sinjo.
Unaenda wapi? Hebu jiangalie hali yako hivi na vilio vyote hivi mama. Unaelekea wapi?
Mimi nimekuwa kila siku kudanganywa kama mtoto mdogo. Mimi mtampeleka kwa wazazi wangu? Hapana, siwezi, naondoka zangu tu.
Naomba nisikilize kwa makini. Naomba turudi tukaketi afu tutaongea, tutamaliza. Sawa mama? Naomba unielewe tafadhali. Twende tukaketi. Dada, hii hali itaendelea mpaka lini?
Mpaka siku ya mwisho.
Hapana, sijaridhika na hilo jibu. Naomba muangalie mtoto hali yake. Ataendelea kuishi katika hali hii mpaka lini? Mimi naona wakati sasa umefika, kwa sababu Sinjo si mtoto mdogo. Sasa hivi anatambua lipi baya na lipi jema. Ni bora kumweleza ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani unaweza kumueleza mtoto kama huyu? Huyu ni mtoto mdogo. Kwa mdogo wangu huna akili wewe.
Dada, unakosea kusema Sinjo ni mdogo. Ana miaka 20 sasa. Anatambua lipi zuri na lipi baya.
Shangazi, si bora uniambie tu, kwani unaendelea kunificha?
Unataka kufahamu?
Nataka ndio.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Nataka nikueleze jambo moja. Uliokuwa unaongea nao kwenye simu sio wazazi wako.
Si wazazi wangu?
Ndio. Ilikuwa ni anti yako, Anti Shami.
Huyo Tishani.
Ndio uliokuwa unaongea naye kwenye simu. Mungu alipenda usiwaone wazazi wako milele na milele, na ndio maana ukuweza kuwaona mpaka siku ya leo. Wazazi wako
Wazazi wangu
walipata ajali ya gari.
Kwa nini? Kwa nini mkuniambia?
Sikiliza shangazi, usiseme hivyo.
Mama.
Acha hilo.
Na nafikiri kama unavyoona humu ndani hakuna mtu yoyote zaidi ya mimi. Nilikuwa nikiishi humu ndani nahisi na wewe sasa kwa kuwa umefika. So majukumu yote yatakayokuwa yanahitajika humu ndani basi wewe ndio utakapo ukiyasimamia. Maana sina mke, kaka yako kama unavyoniona niko bachelor. Ningependa nikwambie kuwa majukumu yote ya nyumba hii basi yatakuwa chini yako, maana mimi ni mtu wa kutoka jioni, asubuhi nimerudi. Kwa hiyo ninachotaka kukuomba utulivu wa ndani ya nyumba yangu. Maana kama ulivyoikuta ikiwa tulivu, basi naamini kuwa itaendelea kuwa tulivu hivyo hivyo.
Sawa kaka, usijali, mimi nitajitahidi, nitakaa mnyenyekevu sana.
Na kuna mtu nahisi atakuja, lakini yeye atakuwa akisimamia pale getini, ila wewe utakuwa ukifanya kazi za humu ndani na kuhakikisha kuwa usalama unapatikana humu ndani na hakuna mtu yote kuingia. Lakini sina maana tu kama umekaa, kuna TV pale, kuna radio, kuna chochote pale, kuna game, utakuwa unajaribu ukiwa unajihisi uko bored, basi utakuwa unafanya hivyo vitu kwa ajili ya kupoteza stress. Sawa? Yeah. Karibu juisi.
Okay.
Na ni vipi kuhusu masomo?
Somo sasa hivi naendelea vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante, ila si matokeo yajayo yatakuwa mazuri.
Karibu. Asante sana. Hilo begi weka tu hapo.
Ah,
Ah, Sasa uko wapi? Unaweza ukakaa tu hapo hapo. Mister, unaweza ukakaa tu hapo.
Kaa hapa tu.
Kaa tu hapo. Karibu.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, huyu ndio mtu ambaye tulikuwa ambaye tukimsubiria. Kwa hiyo yeye atakuwa akisimama pale getini kwa ajili ya majukumu ya mtu anaingia na kutoka, lakini si mwingine zaidi ya wako, zaidi ya kwako wewe na mimi tu.
Sawa. Karibu.
Asante sana.
Unaweza ukaenda jikoni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza vitu vingine humu ndani kwa ajili ya kuzungumza na mgeni.
Kaka, hata sijamjua jina.
Utamjua, si mpo naye humu ndani, utamjua.
Na ile begi.
Nenda nalo tu.
Okay.
Kamuhifadhie.
Kuna miogo huko mmewaletea.
Miogo huku hatulagi miogo bwana.
Mmewaletea bwana zawadi.
Zawadi. Sasa katika vitu ambavyo ningependa nizungumze na wewe, hasa hichi ambacho nakwambia. Tena naomba usifungue masikio yako na kusikia kile ambacho nakisema, ya kwamba nyumba yangu hairuhusiwi mtu yoyote kuingia zaidi yangu na ya mdogo wangu na wewe pia. Kwa hiyo nimekuweka wewe kwa maana ya kwamba sihitaji kuona mtu anapiga movement za hapa na pale katika nyumba yangu.
Usijali. Yaani mimi nitahakikisha hapiti mtu hapa. Nitaferenga mtu.
Maana wengi walikuwa wakizungumza kama wewe unavyozungumza. Ninachotaka kuona si maneno mengi, bali nataka kuona utendaji wa kazi.
Usijali bosi wangu.
Sawa. Nataka kusema kwamba unaweza ukaenda jikoni kwa ajili, unaweza ukaenda ndani kwa ajili ya kwenda kubadilisha mavazi yako hayo na kujiweka sawa, maana una jasho sana. Hata carbon inatoka carbon. Kwa hiyo kapige kidogo maji. Yeah.
Yaani mimi na carbon.
Unatoa carbon dioxide hiyo, nenda kaoge. Pita huko.
Pita huko.
Yeah.
Naona maana kuna njia nyingi.
Njia nyingi ziko wapi? Pita huko. Huko huko. Wewe utakutana naye huko, mwambie akuonyeshe choo, usije ukaingia katika chumba changu bure.
Basi hebu anza kusahau.
Kila mtu atasema
Mbona leo umependeza?
Raji, mbona huli?
Hapana, nakula tu, niko vizuri.
Hapo unaonekana mnyonge sana. Una matatizo gani? Jisikie amani, hapa ni nyumbani.
Shangazi, hakuna asiyependa maisha mazuri, bali mimi ndio lazima nisiyapende maisha haya. Hakuna maisha mazuri, ni hatari kwa uhai wangu. Yupo ananitaka mimi niishi maisha haya, lakini ni vigumu sana mnachotaka nyie kukifanya. Ni siku mbili tu mimi nimekuja hapa, nimevaa shati nzuri na t-shirt nzuri na nimependeza. Wewe unafikiri leo mimi atanifanyaje mimi? Katu, ni bora mimi niende nikakae zangu jalalani na sio hapa tena.
Raji, tambua ni chaguo langu tena kutoka kwa wazazi wangu. Kwani hupendi kuamini haya? Au nafikiri si ni watu wabaya? Si ni watu wazuri kwako na tuna nia nzuri. Sipendi kuwadharau wazazi wangu. Naomba nikuulize, hivi wewe ushawahi kuwadharau wazazi wako walipokuwa hai na mpaka sasa wapo?
Nyinyi sio watu wazuri kabisa. Shangazi, sio watu wazuri nyie. Msinifikirie mimi ni kichaa. Nina akili zangu timamu, bali nafanya hivi kwa ajili ya kujilinda na si vinginevyo. Kwa hiyo